Naweza kusema wanaume kama tunaonewa hivi. Sasa hapa kuna vita naweza nikaianzisha, lakini Dori, mimi nikisema kwa haki kabisa chanzo cha usaliti unaweza kuwa mwanamke kwa asilimia kubwa, japo wanaume ndio wanaelekezea hasira zao kwa wanawake. Kwa mfano labda kama umeniudhi basi naamua kwenda kutoka na mwanamke mwingine ili kupunguza zile hasira, lakini chanzo inawezekana ikawa ni mwanamke.
Sasa kama ni mfano.
Kwa mfano labda nisaidie Mary, inawezekana kwa mfano ikasababishwa na nini?
Sababu ni zile zile hadi kule kule kusema kwamba yani unakuwa hautaki kujua sababu nyuma, yani amefanya kitu hutaki kujua nini chanzo kilicho, unamhukumu moja kwa moja.
Unamhukumu. Okay.
Au visirani, wanawake tuna visirani. Kisirani kitu kidogo umenuna, kitu kidogo umesusa.
Yes, sir.
Hasa kubembeleza leo umemtia kisirani. Kubembeleza leo haijapita siku 2 kisirani kingine umeshakipandisha. Alafu unakuta sababu hata sio ya maana. Sababu ya kitotototo tu, yani tunakuwa na utoto mwingi alafu visirani visirani yani.
Ni kwa nini unafikiri wanafanya hivyo wanawake, Didi? Kwa nini wanawake wanafanya hivyo? Hizo zipo yani kwamba ukishajua unapendwa una
Amna, yani kwenye mahusiano inajulikana tu kwamba mwanamke ni mtu ambaye anapenda akiwa kwenye mahusiano, yani kudekezwa dekezwa nini. Sasa unakuta muda mwingine anadekezwa kweli, ila analeta na vidharau dharau. Sasa vile vinamfanya mwanaume aone kwamba huyu unavyomlealea huyu atakuja kuniletea matatizo. Kwa hiyo ngoja nibadilike kidogo. Sasa anavyoona ile mabadiliko yanatokea, badala ajiulize kwamba anakosea wapi au kwa nini mwanaume anabadilika, yeye naye anaanza kuonyesha kiburi. Sasa kile kiburi kinampelekea mwanaume kuona kwamba sasa huyu ngoja nifanye.
Anakuwa timu mbadala.
Kwa conclusion yako Rodi, unasema kwamba wanaume ndio chanzo cha usaliti.
Conclusion ni kwamba wanaume ndio chanzo, mwanamke hawezi kucheat. Kama kila kitu kiko sawa, hawezi kucheat mpaka mwanaume ndio aanze kucheat. Ndio itamtia hasira ya kucheat.
Lakini mimi swali langu kubwa, chanzo cha kusaliti.
Ni mwanaume.
Kwa nini awe mwanaume? Sababu zipi?
Si ndio tuna tamaa. Mnasema mmeumbiwa tamaa.
Kwa tunatamani.
Eh. Mnaweza mkawa hamna hata shida, yani mko sawa, lakini ukashangaa tu mtu anakufanyia hivi.
Mwanaume huo ni usemi tu kwamba hulka ya wanaume ni kutamani, lakini sio wote wanatamani.
Ni kujiendekeza.
Mbona wako wanaume wanakaa na wake zao
Sio wote wanatamani.
Ndio hivyo sasa, kuna wengine wachache au wengi, asilimia nyingi.
wanatulia tu. Wachache. Mary, unasema kwamba wanawake ndio chanzo cha usaliti.
Mimi nasikia kusema pale pale sisi ni chanzo. Sababu hata kama atachiti, ameanza kuchiti yeye. Yeye kuanza kuchiti haimaanishi yeye ni chanzo. Sababu inaweza kuwa imetokea kwangu mimi.
Shina.
Ehe, ni kwangu, mzizi huko kwangu, alafu ndo kinachukua hicho kitu anachiti yeye.
Hapana.
Kwa sababu akishachiti yeye, mimi nasema moja kwa moja yeye ndo alianza kuchiti bila kujua nini kilimfanya akachiti.
Ah. Kwani sasa msolve tatizo?
Kwa
Kwani kusolve tatizo ndio kuna nini kwenda kucheat?
Hapana, mimi naona chanzo cha kuchiti.
Why don't you guys talk?
amechoka na unakuta sasa wewe hutaki kujua kwa nini. Yaani unakuta kitu kinatokea, wewe unataka wewe ndo wewe, yani wewe ndo victim, wewe unataka yeye kila wakati yeye ndo mwenye makosa.
Hapana. We are the victims.
Sasa anachoka, unakuta ana kirafiki chake huko ki best friend. Ana ki best friend anakuwa yuko pale kwa ajili yake, anamjali. Yeye anakuwa anashtakia bana Mary kafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Wanawake sio nani nani, anasema unakuta yule ndo anamjali sana, ndo anamsaidia kutatulia matatizo yake. Anaona sasa kwa nini huyu anayetatua matatizo yangu?
Yule rafiki yake atamtetea au atamfanyaje?
Unakuta labda mfano mimi yani best friend unakuta labda anamshelea au anampa mbinu za kusolve matatizo yeye ya kwake na mpenzi wake ambaye ndo wanapata shida hapo katikati, lakini sasa mwisho wa siku mgana naye anaona kama huyu ambaye anajua namna ya kusolve mahusiano yupo, kwa nini nisiende huku nihangaike na huyu binti ananisumbua akili yangu?
Ndio nataka kujua hapo chanzo cha usaliti. Utakuta mwanamke labda kule kwa upande wa pili ndio Haya, Didi, la mwisho la kumalizia.
Mi nakumalizia tu ni kwamba kwenye mahusiano ili yaweze kudumu na yaweze kuwa ni mahusiano bora, kila mtu anatakiwa play part yake kwa mtu wake, waheshimiane na kupendana kwa dhati.
Kwamba unachofanyiwa na wewe umfanyie mwenzako.
Ehe, yani kwamba usitake kwamba huyu ndo afanye au wewe ujikite kwamba tu asiponitafuta basi na mimi simtafuti. Hapana, yani wote mkipendana, kila mtu akimthamini mwenzake, kila mtu akimjali mwenzake, mi nadhani mahusiano yatakuwa bora na usaliti utapungua.
Bila kusahau, tusipende kuconclude, tupende kujua nini sababu nyuma ya pazia.
Sababu. Dol.
Wanaume mpunguze kujiamini.
Haya, wanaume tupunguze kujiamini. Tusipojiamini tutakula nini? Tutakula amini. Yaani kujiamini ni kuhakikisha kwamba una chombo chako maridadi, burudani kabisa na mambo mazuri kama hayo. Next time tutakuja kuzungumza mengi zaidi. Ni Dorin Cosmas, Mary
Mary Akley.
Mary Akley na Didi Didi Oscar, Bob Danta, Dr.
Oscar.
Danta, daktari wa mapenzi. Asante.